Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kigoma ASP Philemon Makungu amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba bomu hilo lilitupwa katika chumba cha kuuza pombe za kienyeji ambapo marehemu na majeruhi walikuwa wameketi wakiendelea kunywa pombe kisha kulipukiwa na mlipuko huo.
Mtu mmoja alitokeza pale akawatupia kitu kinachodhaniwa kwamba ni bomu na kuwajeruhi. Aliyeuawa katika tukio hilo anaitwa Amos Petro ambaye alijeruhiwa mguu wa kushoto sehemu ya nyuma pajani. Majeruhi katika tukio hilo walikuwa ni wawili, mmoja ni Jumanne Omari ambaye naye alijeruhiwa pajani, mkononi na kifuani, na wa pili ni Sala Misigaro naye amelazwa hospitali yetu ya wilaya ya Uvinza, na hali zao hao majeruhi zinaendelea vizuri.
Aidha, Kamanda Makungu amesema chanzo cha tukio hilo kinahusisha migogoro ya kifamilia na kwamba tayari mtu mmoja amekamatwa kwa tuhuma za kuhusika na tukio.
Na katika mahojiano ya awali, japo hatujathibitisha, inasemekana kwamba chanzo ni ugomvi wa kifamilia, lakini upelelezi wetu bado unaendelea, na kwa sasa tunamshikilia mtu mmoja kwa ajili ya mahojiano. Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma kuacha kujihusisha na vitendo vya kujichukulia sheria mkononi, na endapo kuna migogoro ya kifamilia na migogoro mingine yote ile, tufuate taratibu. Vyombo vipo, mahakama zetu zipo kwa ajili ya kutoa haki.
Baadhi ya wananchi mkoani Kigoma wameeleza juu ya tukio hilo na kuomba uchunguzi ufanyike wa haraka kujua chanzo cha tukio.
Mara nyingi sana pale Kibirizi mabomu yamekuwa yakikamatwa sana, yale mabomu ya kwenda kulipua miamba. Kwa hiyo hawa watu wa madini wajaribu kuchunguza, je, kule Basanza kuna viashirio vya madini?
Wajaribu kuangalia, je, kuna wageni wanaingia kutoka mkoa mwingine au kutoka nchi za nje? Tuiachie tu vyombo vya serikali ambayo ni polisi waweze kufanya uchunguzi wao zaidi.
Hilo swala limenistua na sio mimi tu, limestua watu wengi kulingana na kitu kilichotokea, kwa sababu ni kitu cha ajabu sana kutokea katikati ya watu, hususan kitu kama bomu kwa Tanzania ni kitu cha ajabu. Unaweza kukuta labda mtu kaingia, lakini hajafanyiwa ukaguzi zaidi, ndio kaingia na hicho kitu. Kile kitu unakuta kwamba ni kibaya, kinakuja kinaathiri watu.
Kadislausi Ezekieli, EATV, Kigoma.